Mpango ambayo tulikuwa nayo 2017 ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga manyumba ili Wakenya waweze kuishi mahali pazuri, tutengeneze nafasi za ajira kwa vijana wetu, na vile vile tupanue biashara na uchumi kwa kuhakikisha ya kwamba economic activity inaendelea katika taifa letu la Kenya. Hiyo kazi ndio hii. Hii ni mradi wa 7 na wa 9 leo, na mimi nataka niwahakikishie kazi itakuwa hii kila wiki ama kila baada ya wiki 2 tutakuwa tunazindua mradi mpya mpaka tufikie malengo yetu ya kuhakikisha kwamba nyumba 200,000 zinajengwa kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Wacha nichukue nafasi hii tena kwa sababu ni kama nimefika hapa Ziwani kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi. Niwaambie watu wa Ziwani, asanteni sana kwa kura zenu. Niwaambie watu wa hapa Starehe tena, asanteni sana, na watu wa Nairobi kwa ujumla, asanteni sana kwa heshima yenu, kwa kura zenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kwa sababu nyinyi mumetimiza sehemu yenu, mumetupatia nafasi ya uongozi, mimi nataka niwahakikishie na sisi tutaungana na hawa viongozi wote, ma MCA wetu, wabunge wetu, governors na masenators, tutaungana pamoja bila ya kujali chama na mirengo, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. I want to give that assurance to every leader in the country that is prepared to work for the people of Kenya.